Mtoa. Na the more tunaendelea, the more anaangalia kwenye atatoa tax, atax watu. Na nikamwambia haki, msipochunga 2027 atakuja tu amejivalisha ngozi ingine. Sasa juu alikuja na ngozi ya kondoo, atakuja sasa na sijui mabawa kama malaika, ajivalisha nguo ya white, muone yeye ni ako sawa na ni malaika ametoka ng'ambo. Na nikamwambia sasa ata make sure hatatumia mapastors wenye walikuwa wametumika kumvukisha ng'ambo ile ingine. Vile atasema na atafanya, watatafuta sasa mapasta wengine wenye watakuja wamwambia hapana, huyu ndiye mzuri na huyu ndiye Mungu ametuongelesha. Hata sisi Mungu anatuongelesha kuongea ukweli. Kwa nini mnataka kubebwa hivyo Mount Kenya na the entire country? Si mkatae na mseme hapana. Ruto, wewe ulikuja ukakura kura, ukaiba kura ya za baba. Na ni kwa sababu hiyo kiti inakukataa. That's why ukikalia unasikia ni kama umechomeka. Haki si uondoke mapema God one. Unataka watu wafanye nini? Si uondoke na useme hapana hii kiti. Na nikakwambia siku ingine, kwa nini msiokoke na Rigathi na muokoke cha ukweli? Mwambie watu sasa mko free, ni mko free na mtubu na mseme msamehewe juu ya kuiba hii kura. Na muende nyumbani mkapumzike. Vile mnasemaga watu wengine waende wapumzike. Ati nilisikia huyu Moses Kuria ni mtu wa kwenda huku Mombasa. Ati anaambia watu wa Mombasa ati Nasil ati ndiye rafiki yake, ati ndiye walichukua mashamba ya Mau Mau. Kwa nini usiseme huyu mwenye anaitwa Rigathi ndiye anajua mambo ya Mau Mau sana, vile tu anajifanyaga? Hakuna siku mtatoa Uhuru Kenyatta kwa mdomo yenu. Nimwambie ukweli ya Mungu, ama hata mpake mavi, tutapeleka Uhuru Kenyatta mbele, tutaendelea na yeye. Ni kwa sababu yeye ni leader, yeye si politics kama nyinyi. Yeye hasumbuliwi na tupotuza yake kama nyinyi. Na nikwambie ukweli ya Mungu, huyo mwenye anaitwa Rai, haki mimi nasikia huruma nikijua company zake like 16 companies. Moja iko Nakuru yenye inaitwa Menengai Oil Refineries. Kuna ingine inaitwa Lai Cement iko Muhoroni. Kuna ingine inaitwa Raipri in Elburgon. Kuna ingine inaitwa Complain iko Nakuru. Ingine inaitwa Kabras Sugar iko Kakamega. Ingine inaitwa Olepito Sugar Unit iko Busia Country. Ingine iko Webuye Rui Paper Bungoma. 19 ingine inaitwa Sugar Unit iko Bungoma pia. Ingine inaitwa Raipri iko Eldoret. Sukari Industries iko Ndhiwa Homa Bay. Ingine inaitwa Rai Ceramics. Ingine inaitwa Team Sales. Ingine inaitwa Julie Properties, Rai Expo Parts. Ingine inaitwa Dominion Funds. Ingine inaitwa Menengai Orchards. Haki hii watu nikikumbuka ameandika millions of people yenye inasaidia familia ya watu wengi wanakula na wanakunywa. Familia ya watu wengi wanaweza kupeleka watoto wao ama familia zao hospitali wanalipa. Familia zao wameweza kusomesha watoto wao. Familia hao wanakula wanakunywa. Haki hiyo familia itafanyaje? Niulize tu kwa heshima. Niulize tu kama nimenyenyekea. Kwa sababu wewe Ruto sijui ni nini unataka na hii nchi. Na wenye wamekuzunguka sijui wanyamazisha aje. Mpaka saa hii hawataki kuongea, kazi yao tu ni kukuangalia tu. Si kitambo wakati wa kampeni nilikuwa ninaona unawauliza hapo mkiwa juu ya magari, unawauliza mkitaka hawa watu tuwafanyie nini? Mpaka ulikuwa unaimbiwa hizo nyimbo. Ati watu wanaimba, wanatoa masidi za wimbo, wanasema ati mwenye anaweza watoa kwa shida ni hasara. Wewe sasa ni hasara. Haki wewe Ruto ukijua ile properties uko nazo, lakini ukatumia hii ujanja, na ninakwambia ujanja yako ni fane juu inakaa ni kama ukweli. Ukawadanganya kazi yako ilikuwa ya kufuga kuku, ati wewe ulikuwa unauza mayai. Kwani si hata saa hii si unauzaga? Ni mayai tu ilikupea pesa ya kufanya campaign. Ni mayai tu ilikufanya ukuwe famous. Si wewe kitambo ulikuwa wa Jubilee, ukashikwa mkono na Uhuru akakufanya ukuwe na heshima.
Lakini the same same you ulikuja ukamgeuka kama nyoka. Ati wewe ni mtu wa kumsoma hapo, mkiwa hapo unamgeuka ili siku moja ati ukuwe president. Hakuna shida, hiyo kiti si umechukua sasa, si umeioja? I think hata unastuka unajiuliza Uhuru alikuwa anarun hii country aje? Na ni kwa sababu hiyo kiti ni ya kuuza, ni ya kuiba na haikuwa yako. Haki hakuna siku utakuja kudeliver in this country. Na nikakwambia the more unaendelea kutax watu, the more unaendelea kuhamisha watu huku hii Kenya, ati hutaki kuona investors. Kumbuka ni watu wengi sana unakosea. Wacha hivyo, hakuna siku hata unalala hivi unafikiria ati unaweza fanya 1 2 3 hii nchi iamke. Na hakuna siku unalala unasikia huruma ya watu. Na nikakuja kugundua na hii kitu narudiaga kila siku. Haki ati juu ulikuja kugundua hii kitu ni kuiba uliiba. Haki kuongea ukweli, ukaona the right thing to do, kulipa watu ni kuwatesa, kuwalipisha ushuru, kuwapeleka ng'ambo, ati unawapeleka ati ng'ambo ile ingine ya mto, ukiwaambia ati nitakuvukisha. Wewe ni kama yule chura mwenye anavukishwa mto na samaki, anabebwa hivi na samaki, akivukishwa on the other side. Akifika hapo anaambia hapo samaki, kuja unihug tuachane, unameza. Wewe ni kama huo chura mkiwa na Rigathi, ati huna habari na watu, huna yani hiyo roho ya utu, huna huruma na watu. Na mimi naongelesha wa Kenya, haki 2027 haiko mbali, lakini kwangu mimi naona iko mbali sana tukiwa na hii government ya Kenya Kwanza. Ni kwa sababu hakuna hata mmoja anajitokeza. Na nikamwambia jana, inaweza kuwa hii vita iko Mount Kenya, mnapigana hivi mkitafuta yule sasa atakuwa karibu sana na Ruto 2027. Inaweza kuwa kuna mmoja wao alifichuliwa siri na huyu mwenye anaitwa Ruto akaambiwa Rigathi hatakuwa hapo 2027 wakiwa na Ruto hapo. Ruto hatapigania hii kiti ya president wakiwa pamoja na Rigathi. That's why pengine Mount Kenya mnapigana each and every day. Wewe Ichung'wah unajitafutia kwako. Na nikuje mambo ya hii mambo ya handshake. Mnashinda mkiambia watu ati handshake ndio imefanya mpaka saa hii mkuwe vile mko. Mtatoa hizo mambo kwa mdomo mpaka lini? Na nimwambie ukweli ya Mungu, msitikie Wakenya kupakwa matope tena na huyu mtu. Ati kazi yake tu ni kuzurura, anatoka huku anaenda US, akitoka huku anaenda pahali pengine. Na nisema ukweli ya Mungu, sijui na huyu Ruto ni mtu mjanja sana. Who knows, wakati alienda huko US alienda akakutana na nani? Obvious, pengine.